Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 12 za jioni katika mwalo wa Ihumilo. Mwalo huu wa Ihumilo uko kwenye fukwe za Ziwa Victoria katika eneo la kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, ambapo mtu mmoja aitwaye Kulwa Mkami, huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 9 na ni mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Luchelele. Huyu alishambuliwa kisha kuvutwa kwenye maji na mamba wakati anaoga kwenye fukwe ya ziwa hilo. Alivutwa na mamba huyu. Baada ya taarifa hizo kuripotiwa kituo cha polisi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya wanyama pori yani TAWA na wananchi wa eneo hilo walifika katika huo mwalo na kuanza jitihada za kumtafuta mtoto huyo. Ilipofika siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka huu, wananchi na jeshi la polisi walifanikiwa kuupata mwili wake ukiwa na majeraha ya kujeruhiwa na mamba sehemu mbalimbali za mwili. Mwili wa marehemu Kulwa Mkami umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Katika tukio hilo, jeshi la polisi kupitia maafisa wetu waliokuwa kwenye kazi ya ufuatiliaji na uokozi wakishirikiana na wananchi na wenzetu wa TAWA walipata nafasi ya kutoa elimu kwa wananchi wa eneo hilo kuchukua tahadhari. Na mimi kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Mwanza nazidi kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, hususan wale wanaoishi katika fukwe za Ziwa Victoria wakifanya shughuli zao za uvuvi au shughuli nyingine za uzalishaji mali, wawe waangalifu hasa wanapokwenda kwa ajili ya kuoga, kwa ajili ya kwenda kuchota maji, wachukue tahadhari kubwa na wanyama hao hatari mamba. Waende katika maeneo ambayo yametengwa na yako salama ili kuepuka kushambuliwa na wanyama hawa. Elimu hiyo kwa upande wa jeshi la polisi inaendelea kutolewa ya kuchukua tahadhari, inaendelea kutolewa kupitia askari kata wetu waliopo kwenye kata zote 191 zilizoko katika mkoa wa Mwanza.
Mtoto wangu wa tatu ambapo walikuwa mapacha na aliyeondoka ni Kulwa. Kulwa alifuata maji ziwani. Alipofuata alifika alioga, baada ya kuoga akatoka ziwani, akavaa nguo zake na kutoka kwamba aende nyumbani. Baadaye akasema nirudi nikanawe miguu. Ndio baada ya kwenda kunawa miguu, Kulwa akawa amedakwa na mamba. Ndio chanzo cha kumkamata mwanangu. Nilipewa taarifa na watu ambao walikuwa hapa karibu ya ziwa kwamba mwanangu kakamatwa na mamba. Baada ya kupata taarifa, nilichukua hatua ya kuja kuomba watu kunisaidia msaada kuniokolea mwanangu. Baada ya kukamatwa, mtoto alipiga kelele ila akawa anaenda anaenda, baadaye ya kuja tukamuonea kwa pale juu akiwa ametulia tu, tukajua kwamba labda amezama tu na ngezi ameenda. Baadaye ndo mamba tukamuona kaibuka naye. Ndio baada ya kuja boti na watu wengine wenye vimtumbwi vidogo vidogo kuifuatilia, ndio ikawa imezama jumla na mtoto. Hatukuweza tena kumuona. Yaani siku hiyo alitoka shuleni, alipotoka shuleni ilikuwa mida ya saa 9, akafika wakala, akamaliza kula, akadai kwamba waje ziwani kuchota maji. Walipokuja kuchota maji ndio wakafika wakaoga. Baada ya kuwa wametoka ziwani, alirudi kama kunawa miguu ili aende nyumbani, ndio kampata hilo tukio la kukamatwa na huyo mamba. Yaani mimi nina nzao 6 na huyo Kulwa ndio alikuwa nzao ya 3. Kwa hiyo nilikuwa na watoto 8, ambapo ametoka Kulwa amebaki 7, na alikuwa anasoma darasa la 3.
Ndio. Shule ya msingi Luchelele.
Nilikuwa maeneo ya nyumbani kwangu, ni hapo tu mbele kidogo. Baada ya kusikia taarifa nikawa nimesogea maeneo ya tukio, kakuta mtoto ameshaenda na mamba. Mimi kama mzazi ninaumia sana mwanamke mwenzangu kuondoka na mtoto wake. Changamoto nyingine ni kuhusu viboko. Sisi ni wakazi wa eneo hili, tunalima kando kando ya ziwa. Sasa usiku wanyama hawa wanatoka na kuharibu mazao yetu. Umeona? Sasa basi, kwanza tunashukuru sana hawa watu kuja kutusaidia kuwadhibiti hawa wanyama, na pia tunaomba Mama Samia atusaidie sisi wananchi wake wa eneo hili kata Luchelele tunatumia maji ya ziwani. Hili ndio tunaitegemea kwa kila kitu. Tunaosha vyombo, tunafua na pia maji tunakunywa, umeona? Na tunaomba tusaidie kutuletea maji ambayo itakuwa ni salama kwetu. Haya maji ni machafu. Kwa sababu tuna changamoto ya maji, hatuna budi kutumia haya maji. Tunatumia maji kwa sababu yapo karibu na eneo letu. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia tusaidie sisi wananchi wake, atusaidie kutuletea maji katika eneo letu kata ya Luchelele.
Kuna kiboko ambaye aliuawa jana majira saa 12, lakini baada ya kuuawa yule kiboko majira saa 12 ameibuka leo asubuhi tumemwona, lakini ile majira saa 11:30 kuelekea saa 12 kuna kiboko mwingine tena alikuwa akitoa sauti akilia. Maana yake inaonyesha kwamba kiboko aliyouawa labda kuna zaidi ya kiboko mmoja mwingine au zaidi ya viboko wengine wapo ndani ya hili ziwa. Lakini wakati wanatembea nchi kavu walikuwa wanatembea viboko wawili. Kwa hiyo walioona watu walikuwa wanaona na kutoa taarifa kwetu sisi, walitoa taarifa kuna viboko wawili, lakini wako katika mtaa huu wa Ihumilo, lakini bado na Sweya nao wakatoa taarifa mtaa wa Kisoko kwamba nako walionekana wapo. Yawezekana tukasema wako wawili au wakawa zaidi ya wawili.
Tukio hili tunaloliona leo ni kwa sababu tu ya juhudi na ushirikishwaji mzuri wa jamii kwa ujumla, ndio waliofanikisha kuuawa kwa huyu mnyama hatari mnayomuona hapa. Lakini nitoe tu wito kwamba wananchi, naomba tushirikiane katika kuhifadhi na kutunza mazingira yetu, ikiwa ni mali asili. Huyu mnyama ni mali asili, tunapowaona tutoe taarifa kama tulivyofanya kwa mamlaka husika, maana namba zote za simu mnazo. Pia tuendelee kuhifadhi mazingira bila kuyaharibu. Kwa mfano uchimbaji wa mchanga, ukataji wa miti, uchimbaji wa kokoto, uchimbaji wa moramu ambayo kimsingi inaharibu mali asili na mazingira yetu.
Kwa majina naitwa Saif Marambo, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA, kituo kidogo cha Mwanza. Tulipata taarifa kutoka kwa viongozi wa eneo la Luchelele, wilaya ya Nyamagana, kuna mnyama mkali na mharibifu kiboko. Baada ya kupata taarifa hizo, ofisi ilituagiza kuja kukabiliana na hali hiyo. Baada ya kufika kwenye eneo hilo, tulikuta kiboko huyu akifanya uharibifu kwenye mashamba ya wananchi. Hivyo basi tulichukua jukumu la kuweza kumdhibiti kiboko huyu, na ndio hatua mpaka sasa tumefikia ya kufanikisha kumuinda ili kutoa hofu kwa wananchi.
Mpaka sasa ni mlimuwinda kwa kutumia
Kiboko huyu tulimuinda kwa kutumia silaha zetu ambazo tunazimiliki kisheria. Hivyo tulimnyemelea na kumweza kuhakikisha tunamuinda pasipo kusababisha madhara kwa wananchi.
Majina naitwa afisa uhifadhi daraja la kwanza Godfrey Rweyongeza Baisi. Ninatoka katika ofisi ya kituo cha Ditachi Mwanza. Mimi kama afisa anayesimamia ulinzi, tulipokea taarifa za kuwepo wanyamapori wakali na waharibifu wa maeneo ya Luchelele, tukatuma kikosi kuja kuhakikisha wanaondoa hiyo taharuki. Wamefika na wamefanikiwa kumuwinda huyu kiboko, lakini pia katika doria yao wamemjeruhi mamba mmoja ambaye tunaendelea kumtafuta, na kwa sababu tayari wameshamjeruhi, tuna uhakika tutaendelea kuhakikisha kumtafuta mamba huyo hadi tumpate. Rai yangu kwa wananchi, naomba tushirikiane na Tushirikiane na TAWA, tutoe taarifa kwa wakati ili tuweze kuondoa adha zinazotukabili kwenye maeneo yetu. Wanyamapori aina ya kiboko kama huyo aliyopo hapa chini ni mnyamapori anayekula nyasi, kwa kitaalamu tunawaita herbivores. Kwa hiyo kiboko anakaa kwenye maji kwa ajili ya kujilinda ngozi yake tu, kwa sababu hawezi kuhimili jua, lakini anatoka nje ya maji kipindi cha jioni au kama kuna mawingu kwenda kutafuta chakula. Sasa kwa maeneo haya tuliopo, unaweza ukaona wananchi wamelima mpaka mita 5 kutoka mita 10 kutoka kwenye kingo. Kwa hiyo kiboko hana sehemu nyingine ya kupata malisho. Kwa hiyo lazima atoke kwenye maji aje kupata malisho nje ya maji. Kwa hiyo anapotoka sasa anakutana na wananchi wanafanya shughuli zao, hivyo anaweza kuhatarisha maisha yao. Kwa hiyo kiboko alikuwa ana tabia, kiboko huyu ana tabia ya kutoka kuja kula kwenye mashamba haya. Kwa hiyo ndo, na kwa sababu alikuwa amefika hatua anakimbiza mpaka watu, ndo maana tukafikia hatua ya kumdhibiti ili tuondolee wananchi adha hiyo waweze kuishi vizuri kwenye maeneo yao.